Tangu miaka ya 90, uagizaji wa MagariYaliyotumika kutoka ng'ambo imekuwa biashara yenye faida nchini Benin, kiasi kuwa wanunuzi kutoka eneo nzima la Afrika Magharibi huja kununua magari.
Tout commence ici, au port de Cotonou, au bord de l'océan Atlantique, et qui reçoit jour et nuit des centaines, voire des milliers de véhicules venant du monde entier et destinés principalement à un marché ouest-africain
Yote huanzia hapa katika bandari ya Cotonou inayopakana na bahari ya Atlantic. Bandari hii hupokea mamia ama hata maelfu ya magari mchana na usiku kutoka kote duniani. Magari yote yakielekezwa kwenye soko la Afrika Magharibi. Clement Godonu ana kampuni inayoondoa magari hayo bandarini na kuyasafirisha hadi kwenye maduka.
Donc, je peux dire que depuis 2015, on est passé de 280 000 à 120 000 véhicules par an.
Tangu mwaka 2015, idadi ya magari imepungua kutoka magari 280,000 kwa mwaka hadi magari 120,000 kwa mwaka.
qui transite par Cotonou pour rejoindre
Inayopita Cotonou
Ouais,
différentes villes africaines.
kuelekea miji kadhaa ya Afrika.
bien sûr.
Ça.
Presque 75% du marché, on l'avait perdu.
Tumepoteza karibu asilimia 75 ya soko.
Cotonou est une plateforme reconnue par tous les clients ouest-africains.
Cotonou ni soko linalojulikana sana na wateja Afrika Magharibi nzima.
Qu'est-ce qu'il faut pour tenir et réussir dans ce secteur de la vente du véhicule d'occasion?
Inagharimu nini kustawi na kufanikiwa katika biashara hii?
Le trafic routier, c'est un trafic qui demande de main-d'œuvre.
Inahitaji wafanyikazi.
Kwa hivyo ni sekta inayowaajiri watu wengi.
Donc c'est un endroit où on recrute encore.
Et sur la base du fait que le revenu moyen des Africains ne pourra pas leur permettre d'acheter directement des véhicules neufs, ce marché va continuer.
Kutokana na kuwa kipato cha wastani cha Waafrika wengi hakiwezi kuwaruhusu kununua magari mapya kabisa, nitakueleza kuwa soko hili litaendelea kuwepo.
Baada ya kupakuliwa, magari hayo husafirishwa hadi kituo cha ukaguzi kabla ya kupelekwa madukani. Ninakutana na wadau wakuu wa sekta hii katika soko moja lililoko kwenye barabara kuu ya kuelekea Nigeria. Salim Eldora ni mwanachama wa muungano wa Lebanese Economic Operators, wanajihusisha na biashara ya kuagiza na kuuza MagariYaliyotumika nchini Benin na anasimamia mojawapo ya maduka makubwa zaidi eneo hili.
This place is known for all the cars that are imported
Eneo hili linajulikana kwa magari yote yaliyoagizwa kutoka ng'ambo. Ni mojawapo ya maeneo bora zaidi hapa kwa sababu iko karibu na mipaka.
It's one of the best locations here because it's near to the borders.
Kwa hivyo kunapokuwa na wateja kutoka mataifa mengine mbali na Benin, wanaweza kuja moja kwa moja na kulingana na habari walizonazo wanaweza kununua gari au la.
So whenever there are some customers from other countries from Benin, they can directly. And based on the information they have, they can buy the car or leave the car.
Na iwapo wanatokea mataifa ya nje, baada ya kununua gari wanashughulikia stakabadhi za gari hilo na kusafirisha kwenda nchi zao.
And of course, if they are abroad, after buying the car, they finish the papers for that car and they take.
Na wanatokea wapi?
Most of them, they come from Nigeria.
Wengi wao wanatokea Nigeria.
A general idea or a general percentage, it's not so accurate.
Nafikiri asilimia 50 ya wanunuzi wanaokuja Benin wanatokea Nigeria.
I think 50% of the people that come to Benin are from Nigeria.
Asilimia hiyo nyingine 50 imegawanyika kwa mataifa tofauti barani kama vile Chad, Mali, Ghana na Burkina Faso.
The other 50% is such as Chad, Mali, Ghana, Burkina.
Je, kulingana na wewe, changamoto kuu ni gani?
To satisfy the customer, it's the biggest challenge.
Kumridhisha mteja ndiyo changamoto kubwa.
Every day, maybe you're going to have more than 500 people passing by.
Kwa mfano, kila siku labda utakuwa na zaidi ya watu 500 wakipitia hapa.
Like, I'm just giving an example.
Ni vigumu kwako kuwaridhisha wateja 500.
It's hard for you to satisfy 500 customers.
Karibu ni kutembeza huko chini. Je, ni gari gani unataka ama umekuwa na ndoto ya kumiliki? Je, ni gari ndogo ama SUV?
Nafikiri napenda SUV kwa kuwa zina starehe zaidi na zinaweza kwenda popote.
Kuna SUV moja ambayo naipenda sana na ina mambo mengi ndani.
Naweza kuingia ndani niitazame?
Ndiyo, unaweza kuitizama. Kwa kweli, magari kama haya kwenye soko hugharimu kati ya dola 1630 hadi dola 10,000 kulingana na vitu ilivyo navyo.
Na katika soko hili lenye ukubwa wa mamia ya hektari, pia kuna biashara zinazoendana na biashara hii. Mafundi, wapaka rangi na wachomeleaji kama vile Richard Hinson anayerekebisha magari yaliyoharibika.
Mɔto lɛ na do wa fi yɔ, yovo lɛ nɔ ze
Kuna mafundi tofauti: wachomeleaji, mafundi wa gari, wapakaji rangi na mafundi wa umeme. Ili niweze kufanya kazi yangu, ninanunua vyombo ninavyohitaji na kuamua bei. Ni kazi isiyo na hasara.
kpɛɖe.
Biashara ya uuzaji wa MagariYaliyotumika nchini Benin inasimamiwa kwa zaidi ya asilimia 70 na raia wa kigeni kama vile Mohamed Ibrahim mwenye asili ya Nigeria. Akiwa na uzoefu wa miaka 8 kwenye sekta hii, anataka kusalia kwenye soko hili lenye ushindani mkali ambalo limeathiriwa na kufungwa kwa mpaka na Nigeria.
Due to the border closure today,
Kutokana na mpaka kufungwa, hivi leo raia wa Nigeria hawaji tena. Kuna wale wanakuja lakini ni wachache ikilinganishwa na hapo awali.
so these are the kind of challenges we are facing.
Kwa hivyo, hii ndiyo moja ya changamoto tunayopitia kama wanabiashara.
Any businessman that will bring things into the market and display it and you cannot sell it is a problem.
Unaagiza bidhaa na kuziweka kwenye maonyesho ila huwezi kuziuza.
So we have two challenges in the We have external, which as I told
Ni tatizo.
Tuna changamoto zingine hapa. Kuna zile zinazotoka nje kama vile kufungwa kwa mpaka kwa sababu inaamuliwa na ushawishi wa kutoka nje. Sera za serikali ya Nigeria zinaathiri biashara hii. Lakini pia kuna changamoto za ndani. Kwa mfano, iwapo kuna kutoelewana kati ya waagizaji wa magari na sera za serikali, kunafaa kuwepo na bodi ya kutatua mzozo huo na kulinda maslahi ya waagizaji.
Kwa sasa hakuna jambo kama hilo.
Hakuna jambo kama hilo katika biashara hii kwa sasa.
Na je, kuna magari ambayo yananunuliwa na raia wa Nigeria pekee?
Ndiyo, tunajaribu kila tunavyoweza kuepuka magari ambayo hununuliwa haswa na raia wa Nigeria. Kwa mfano, katika soko hili, ukileta gari aina ya Honda, nafikiri hata wakati wa kuagiza kutoka Marekani, matarajio ni kuwa mteja kutoka Nigeria atalinunua. Kwa sababu linajulikana kama gari linalonunuliwa na wateja kutoka Nigeria.
Baada ya soko la Nigeria, unadhani ni soko lipi lingine linalovutia zaidi?
Kuna wateja kutoka Cameroon ambao wanakuja, wengine kutoka Chad, Burkina Faso, Niger na Mali, lakini Nigeria ndio wateja wetu wakubwa zaidi.
Nje ya soko hili kubwa la magari, kuna barabara kunakouzwa kila aina ya bidhaa za magari. Felicite Gadesu amekuwa akiuza mafuta ya injini na bidhaa zingine za magari kwa miaka 4 na biashara yake imekuwa ikinawiri hadi pale ambapo mpaka wa Benin na Nigeria ulipofungwa.
Hwenu ɖě un bɛ́ nǔ ɔ́ tlóló bɔ é ɖo yiyi wɛ ganjí.
Awali, nilikuwa naenda kununua bidhaa za kuuza mara mbili kwa wiki na kutumia kama dola 1,300. Nilikuwa nafanya hivi kwa kipindi cha wiki moja ama mbili. Leo, ni vigumu sana kuuza bidhaa za dola 500 kwa kipindi cha wiki 3 ama hata kwa mwezi mzima.
Un jínjɔ́n ayǐ káká.
Licha ya kufungwa kwa mpaka wa Nigeria, soko linasalia kuwa na faida kwa wanunuzi wa magari katika eneo hili. Sekta hii inafaidi uchumi wa Benin na huku mageuzi yakitarajiwa kutekelezwa, soko hili nalo pia linatarajiwa kupanuka.